Kwa majina naitwa Maria Uhuru almaarufu Manucho. Fahari kwanza kuwa kocha mwanamke hasa katika mashindano kama haya ya Ndondo Cup.
Kupata ushindi leo, amelia sana.
Ni kweli nashukuru Mungu kwanza kabisa tumeanza mpira salama na tumemaliza salama.
Bado wacha tuzungumze hapa, na mashabiki wamefika.
Japo kwa upande wangu timu imepoteza, sio mbaya.
Ngoja tuone hapa.
Makosa yameonekana, tutaenda kufanyia kazi. Kwa hiyo next time hatuwezi kuwa na mchezo kama huu, kwa sababu lengo la sisi na siku zote huwa ni mpira una matokeo matatu: kufungwa, kufunga na draw. Sisi tumepoteza leo. Na pia tuliishi kwa kujiamini kwamba sisi always tu huwa tunapambana, tuwe tunaongoza. Lakini leo imetokea bahati mbaya kwamba tumepoteza.
Omari, tafadhali hebu sogea hapa kidogo, sogea, sogea kidogo. Achana na haya mambo.
Ila next time hatuwezi kukubaliana tena tukawa tena vibonde, tunaenda kurekebisha makosa.
Lakini pia wewe ni mchambuzi wa sisi, maoni yako ni
Kwa yeye nampongeza sana, na pia ni mtu wa mpira. Siku zote yeye huwa anatoa nafasi kwa maplayer, watu wacheze mpira waonekane ili waweze kufika mbali, kwa sababu naamini vijana wapo kwa ajili ya kutafuta na wanaamini kwamba mpira ndio maisha, ndio yao ya kuweza kuwafanya wakaweza kusapoti familia na mengineyo.
Kwanza I think unajua Ndondo Cup season kwa ambayo na watu wengi wanashindwa kuelewa lengo la Ndondo Cup timu mbali ni kujaribu kuwachukua vijana wadogo kuwaleta pamoja kwa ajili ya kucheza football.
Kwa hiyo kwa mimi ninavyoamini tu, sio kwamba yeye anasapoti, ila ni nafasi na fursa kwa vijana kuweza kujituma na kupushi waweze kutoka kwenda kucheza timu kubwa.
Sasa changamoto kubwa ambayo tunayo
Wanasiamini kwamba katika hawa wote wanaocheza mpira kwamba lengo lao ni kucheza Ndondo Cup.
Watanzania kukosa mashindano ambayo yanahusisha vijana.
Tunadhani kuna kucheza timu kubwa kama Simba, Yanga na zaidi ni lengo kubwa ni kuwa kucheza Premier, na pia sio tu Premier, mpaka timu ya taifa na kutoka nje ya Tanzania.
Kwa hiyo kabisa tunaweza tukasema objective kubwa ya Ndondo Cup ni hiyo, kwa maana ya kuwapa vijana jukwaa la kuweza kucheza, lakini pia kucheza huko kunatokana na nini?
Bado kuna kitu nakiongea.
Na kupewa zaidi platform, zawadi na vitu vingine vyote.
Anakutana na mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu tu sana.
Kwa hiyo kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kwa mechi ya kwanza, yes, naweza nikasema kulikuwa na
Unamwambia nini labda kwa sababu ndio kocha wa kwanza kwenye mashindano ya Ndondo Cup ni wa kike?
Okay, hongera sana, nimefurahi.
atmosphere nzuri sana, watu wengi wameshiriki kama ambavyo unaona.
Tumepata mchanganyiko sasa, tuna makocha wa kiume na makocha wa kike.
Kwa hiyo kama project kwa mwanzo, nafikiri Ndondo Cup ya season hii imeanza vizuri, na unajua kikubwa ambacho tunachosema ni faida, season hii zawadi zinaongezeka.
Naamini pia atakuwa anawa inspire watoto wengine wa kike kujifunza soka na kuja kuwa makocha katika mashindano haya. Lakini hongera, umepoteza mchezo, lakini ujipange kwa mchezo unaokuja.
Kwa hiyo probably nafikiri leo itakuwa ni
Nakuahidi mchezo ujao utafurahi, utakutana na mbungi sapta sapta.
Pambana.
siku ambayo
Asante sana, niko na mchezaji hapo wa
Ni maumivu kwa sababu nimepoteza mechi yangu ya kwanza na ni mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo nimejisikia vibaya katika nafasi hiyo. Ila kivingine nitajipanga kwa ajili ya mechi zijazo. Sitakubali kuendelea kuwa na matokeo mabovu kama mtoto wa kike. Lazima nilete changamoto kwa watoto wa kiume na pia nitangaze nafasi na fursa kwa wanawake wenzangu ama mabinti waweze pia kusomea ukocha, waweze kufundisha timu, kwa sababu naamini kwamba sio kwamba mtoto wa kiume ndo anaweza akaongoza timu ya watoto wa kiume. Anaweza kama mwanamke na akaongoza timu ya watoto wa kiume na bado ikafanya performance nzuri na matokeo yakawa mazuri na watu wakawa impressed kuona kwamba hata mtoto wa kike anaweza kuongoza group la watoto wa kiume kama alivyokuwa Mama Samia. Kwa mimi, kwa nafasi yangu, ninaamini kwamba next time sitakuwa na matokeo kama yalivyokuwa ya leo.